Karibu tuendelee kujifunza. Leo tunaangalia mambo ya msingi kutathmini kabla ya kuchukua mkopo kwa ajili ya biashara yako. Yaani haya ni yale mambo ambayo ni ya msingi wewe kama mfanyabiashara, kabla hujachukua mkopo wako unatakiwa uyatathmini, na haya ni yale mambo ambayo yanakusaidia wewe kama mfanyabiashara ili usije ukafanya maamuzi mabaya endapo pale ambapo unachukua mkopo. Unajua mkopo unatakiwa ukusaidie wewe kama mfanyabiashara, lakini pia unatakiwa isaidie biashara yako. Mkopo hautaki kukuweka katika sehemu mbaya zaidi kibiashara wala sehemu mbaya zaidi kimaisha, bali unatakiwa kuweka katika sehemu ambayo ni nzuri zaidi kibiashara na nzuri zaidi kimaisha. Hivyo basi, leo tunaangalia yale mambo makuu ya kutathmini kabla ya kuchukua mkopo kwa ajili ya biashara yako, ambapo jambo la kwanza ambalo tunaenda kuliangalia ambalo ni la muhimu sana ni kwamba ni wewe kama mmiliki wa biashara unahitaji mkopo ama biashara yako ndio inahitaji mkopo. Hili ni jambo la msingi sana la kutathmini. Ni wewe unahitaji mkopo kama mfanyabiashara ama mmiliki wa biashara ama biashara yako ndio inahitaji mkopo. Kwa nini swali hili linakuwa ni la msingi sana? Swali hili linakuwa la msingi sana kwa sababu biashara na mfanyabiashara ni vitu viwili tofauti. Biashara ina mahitaji yake na mfanyabiashara ana mahitaji yake pia. Hivyo ni vizuri kama mmiliki wa biashara kuangalia ni nini kinakupelekea wewe kuchukua mkopo. Ni mahitaji ya biashara yako ama ni mahitaji yako wewe kama mmiliki wa biashara. Hivyo unaangalia mahitaji yako wewe ni yapi, mahitaji ya biashara ni yapi, na ni nini kinakupelekea wewe mpaka uamue kuchukua mkopo. Kwa namna ambayo ni rahisi, unatakiwa uangalie huo mkopo unaotaka kuchukua unachangia zaidi kwenye biashara yako ama kwenye maisha yako binafsi kama mmiliki wa biashara. Maana mwisho wa siku vigezo ambavyo vinatumika mara nyingi kumpatia mtu mkopo ni vigezo ambavyo vinatokana na ufanisi wa biashara na sio ufanisi wa maisha ya mtu. Wewe unaweza ukawa unaishi maisha mazuri sana na maisha yako yakawa ni ya hali ya juu sana, lakini kama biashara yako haina vigezo au kama biashara yako haina uwezo wa kupatia mkopo ule ambao unahisi unastahili, basi katika taratibu na kanuni za uhalisia, pasipo kuchanganya mambo, ni kwamba biashara yako ndio inaamua uwezo wa mkopo ambao unatakiwa kupata. Hivyo ni vizuri kutathmini ni wewe kama mfanyabiashara ama ni biashara yako inahitaji mkopo. Sasa cha msingi kuangalia hapa ni kwamba huo mkopo dhumuni lake la msingi ni nini? Dhumuni la msingi wewe kama mkopaji, kama mfanyabiashara, dhumuni la msingi ni nini? Kwamba unachukua mkopo upeleke kwenye biashara au upeleke kwenye mambo yako wewe binafsi. Sasa unaangalia ni kipi ambacho unaenda kufanya. Mara nyingi watu wengi wanatoa sababu ambazo ni tofauti na uhalisia wa kile ambacho wanachoenda kufanya pindi ambapo wao wanapopewa ule mkopo. Wanapoenda kukopa mkopo au wanapokuwa wameenda kwenye taasisi husika, wamekutana na maafisa husika wa mkopo, watu wengi huwa wanatoa sababu ambazo ni tofauti na uhalisia wenyewe ambao wanaenda kutumia matumizi ya ule mkopo. Sasa jitathmini mwenyewe kwamba huo mkopo unaochukua unaenda kufanyia nini. Kama kweli unaochukua unaenda kupeleka kwenye biashara, basi tathmini kama lengo hilo ambalo unalipeleka kwenye biashara litaenda kukufaidisha na litaongeza faida kwenye biashara yako. Ama kama sio kwenye biashara, basi unapeleka kwenye mambo yako binafsi, hapa sio sawa. Maana biashara ndio inatakiwa ilipe mkopo, na wewe kama mmiliki wa biashara unatakiwa ufaidike na faida inayotokana na kwenye biashara yako. Na pale ambapo unakuwa unaitumia biashara yako kukopa mkopo kwa ajili ya masuala yako wewe binafsi, unaiumiza biashara, na mwisho wa siku mkopo utakuwa mgumu kwa biashara kulipa, na hatimaye utaisumbua biashara na utakusumbua wewe mwenyewe, na hatimaye mkopo mbaya na mkopo chechefu.